Nataka askari mama akuja anichukulie hao. Ati? Uko kanisa? Hebu fanya mikono yako hivi. Fanya mikono yako hivi. Hivi.
Mguu chini angalia.
Wewe madam fanya mikono yako hivi. Hii damu ni ya kanisa? Ni ya Yesu. Hii ni damu ya Yesu. Kuja hivi. Huyu mama achukuliwe na huyu. Wewe uko na mbara? Madam, enda, you are under arrest for illegal dumping. Enda. Saidiana na yeye. Msaidie. Askari wanaume wasaidie huyu, naona anaweza tushinda kidogo.
Anakanga duo.
Wewe wanaume wawili wa company yeye. Huyu achukuliwe. Askari wanishikie huyu. Hao mama wote wa hii area washikwe. Yes, habari yenu. Sisi tunafanya kazi katika gatuzi la Nairobi. Na mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo niko hapa Jogoo Road kwa sababu yenu. Mmefanya kazi yetu imekuwa ngumu. La kwanza mlipita takataka. La pili, takataka inaenda kwa barabara. La tatu, nyi wenyewe mmechafua Nairobi. Alafu inasemekana hatufanyi kazi. Hiyo ni haki kweli?
Si haki.
Sasa leo naomba nifanye ile kazi ya kuwashika. Unajua kuwashika pia ni kazi yenye nimepewa na nyinyi wananchi. Naomba tuwashike ili msipee street families wanamwaga kwa barabara. Ili msipatie watu wenye hamjui wanapeleka wapi wanamwaga kwa barabara. Wewe unalipia takataka? Kanjo, hebu nipatie receipt yako. Hiyo
Sema hivi. Semeni ukweli.
We mnalipia takataka. Unajua msinidanganya kwa sababu mimi najua system tawafungulia hapa. Iko hivi sasa kuanzia leo. Kuanzia leo. Wale vijana. So nataka niwaambie hivi. Yule anapeana street family, nikipata uchafu yoyote hapo ya nyanya ama ya sukuma ama ya mboga, nitakuja hapa na tutawashika nyinyi wote. Mpelekwe kotini, muandikiwe hiyo. Ndio tuweze kusafisha Nairobi. Lazima sasa tufanye kazi. Na hiyo kuwashika ndio itafanya hii barabara ikuwe safi. Leo hii mtajivunia hapa ikiwa safi. Lakini ikiwa chafu nyinyi mtafurahia?
Hata sasa tufurahii.
So nataka mfanye hivi. Kuanzia leo mwambiane nyinyi wote hapa wa soko, mkae chini, mjiite mkutano. Sawa sawa? Mjiite mkutano. Kesho, si leo nimetoka hapa. Kesho mnaona vile nilifanya pipeline. Pipeline nilikaa huko wiki moja. Wiki ya pili walikuwa wamecomply. Wiki ya kwanza ilikuwa kuonyesha na kuwashika. Kwa sababu hiyo ni kazi. Unajua kuwashika pia enforcement is part of the work tumepewa. Na hapa Jogoo Road niko for the whole week. Leo si nimewaongelesha. Kesho nikiwashika nitakuwa nafanya makosa?
Hakuna.
Kwa hivyo kesho niwashike. Nikipata uchafu hapo. Sasa nimewaambia hivi. Unaona nyinyi wote hapa hii soko. Wale wa juu niliwaongelesha last time, leo nimewashika. Wamejaza gari. Tungeenda na nyinyi sababu gari imejaa. Unaona? Nafasi yenu haiko. Sasa kesho nitakuja gari ikiwa iko na nafasi. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa hivyo leo mkifunga kazi mnatoka mnaangalia kama kuna uchafu huko mnachukua nyinyi wenyewe. Mnapeleka mahali nafaa kufanya nini?
Pelekwa.
Si iko sawa? Unajua acha niwaambie. Lengo letu si eti tuwashike na nyinyi pia mfuate sheria. Ingekuwa ni hospitali, daktari akitumia shindano anarusha hapo chini. Akitumia ile pamba anarusha hapo chini. Hiyo hospitali ingekuwa hospitali? Sasa nyinyi mbona mnachafua Nairobi basi? Lakini mimi nikipata uchafu huko nje nifanye nini?
Sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida.
Sawa, uchafu yenu isiende wapi?
Kwa barabara.
Si tumemaliza?
Sisi tuko sawa. Sisi hatuna shida.
Sasa kesho nikiwashika nitakuwa nafanya kazi mbaya.
Kuja ushike. Sisi tuko sawa.
Nitaanza na wewe.
Hakuna shida, swali iko. Swali iko.
Hebu nyamazeni.
Barabara. Fungulia katibu barabara.
Eh.
Ni hivyo, fungua barabara
Nataka unionyeshe natoka wapi.
Hawezi ona mruni.
Ndio nasema hivi, ukiona uchafu kama imetoka kwa hoteli, mwenye ametoa, tafuta kama mtu kamoja, ndio nawaambia hivi, si mko na watchman mwana kwanga hapa?
Lakini swali ni
Lakini wacha niwaambie, takataka nimepata huko ni ya chakula ya mboga na nyanya. Kwani huyo mwenye ametoa huko analetanga hiyo takataka na nyanya? So nimewapea message hivi, hata huko nitaingia. Message ni hii. Nisipate uchafu ya mboga wapi?
Barabara.
Kama unauza mboga ukae na uchafu yako. Na uchafu yako ifike mahali rent yako imefika kama unalipa. Lakini hapa hamlipi rent. Ifike mahali kibanda yako imefika. Sawa.
Huyu na huyu.
Wewe habari yako? Uchafu yako unapeleka wapi? Eh?
Natoka huko Kiambiu.
Wapi?
Kiambiu.
Wewe ndio unafanya dumping huko? Mbona usilipie uchafu ibebwe? Eh? Unalipa, nyinyi ndio mna create dumping.
Wewe wale wa CBO yanafaa alete wapi? Si unauzia hapa? Unachukua pale. Ambia yule jamaa wako maganda yake iko kwa barabara, kesho nimetumana yeye mwenyewe ashikwe. Na mtashikwa na yeye kesho. Specifically nyinyi wawili. Mpele.
Hawa kuku ndio
Alafu anachukua anapeleka wapi? Sawa. Huyu achukuliwe. Askari wanishikie huyu. Hao wote wa hao mama wote wa hii area washikwe. Wewe tumekushika kwa sababu nyinyi ndio mnadamu kwa Jogoo Road. Uchafu yenu imejaa kwa Jogoo Road.
Tunamlipa.
Madam, unaona wewe mnalipa, apeleke mahali inafaa.
Anaendaga na mkoko.
Anapeleka wapi? Risiti yenye anawapea iko wapi? Uchafu yote ikibebwa inafaa ipelekwe, either gari zetu zipewe zipeleke Dandora ama mtu apeleke Dandora.
Kuna lori
Njoo, njoo, njoo. Njoo, nataka kuzungumza na nyinyi sasa wote, njoo.
Kujeni.
Come, come.
Kujeni muongee na mdosi na mambo.
Madam kuja.
Kuja. Kuja yuko.
Kuliwe. Huyu ashikwe. Wewe huyu ashikwe. Hiyo uchafu inaenda Jogoo Road. Huyu achukuliwe.
Kamata hiyo.
Huyu achukuliwe huyu. Watu wote wenye wako wanauza kuku hapa wachukuliwe. Uchafu yenu imejaa kwa barabara. Wewe tokea askari wapite.
Askari wako wapi wewe?
Tokea askari wapite.
Askari wako wapi?
Wewe. Mwai, huyu achukuliwe. Wewe. Manyoya imejaa kwa barabara. Wewe unafanya nini kwa kuku? Sawa, utamwambia umeshikwa. Si unaona umejaa manyoya wewe uuzi kuku.
Geoffrey, hata kama unapiga yeye kengele, hebu shikilia mkono wangu dosi yangu.
Weka yeye. Weka yeye ndani.
Kamata hii, kamata hii.
Hao watu wote wa kuku wachukuliwe.
Hata si tuende tufunguliwe stall.
Poleni pastor. Naomba tufanye kazi ya Mungu pia. Huyu achukuliwe huyu mama.
Ngoja amalize.
Huyu achukuliwe huyu mama. Na huyu. Chagua mmoja mwenye atashikwa. Hata hapo ndani ukiingia serikali kuna mkono mrefu. Wewe zima hiyo kitu kwanza. Mwambie azime hiyo kitu kwanza. Nataka askari mama akuja anichukulie hao. Ati? Uko kanisa? Hebu fanya mikono yako hivi. Fanya mikono yako hivi. Hivi. Wewe madam fanya mikono yako hivi. Hii damu ni ya kanisa? Ni ya Yesu. Hii ni damu ya Yesu. Kuja hivi. Huyu mama achukuliwe na huyu. Wewe uko na manyoya kwa mdomo, kwa mkono.
Kuja, kamata hii mtu.
Wewe.
Kamata hii bwana.
Chukua hiyo. Na ule mama achukuliwe.
Kuja bwana, wewe.
Wewe.
Wewe boss, kuja bana, tembea.
Wewe umekamata bwana, twende.
Weka yeye ndani.
Twende, twende na hii.
Hapa ndio wanachinjia. Ndio manyoya wanamwaga kwa barabara.
Angalia kama iko watu ndani.
Ingia hapo.
Unaona ndio manyoya yenye yanamwaga kwa barabara. So wanachinja kuku, manyoya yote wanamwaga kwa barabara ndio hii.
Ni sawa, acha tutulie hapo.
Manyoya yenu nisipate kwa barabara. Wewe yako ni gani? Unauza wapi madam? Wacha kutoroka. Wewe ndio mwenye hii. Wewe ni nani? Wewe duka yako iko wapi? Tuonyeshe duka yako kama sio wewe mwenye hii.
Mimi nauza pale.
Wewe unauza kuku? Unauza nini? Unauza kuku? Hawa ndio tumeshika.
Anapika yeye ni
Weka huyu ndani. Hao ndio wale wanamwaga manyoya kwa barabara. Madam, enda, you are under arrest for illegal dumping. Enda. Saidiana na yeye. Msaidie. Askari wanaume wasaidie huyu, naona anaweza tushinda kidogo.
Anakaa maduo.
Wewe wanaume wawili wa company yeye.
Hawezi yuko wapi? Huyo hawezi.
Weka yeye kwa gari.
Hawezi kimbia huyo.
Ndio anakimbia.
Anaweka takataka wapi? Wewe huyo hoteli achukuliwe ndio anatoroka.
Ako wapi? Ako wapi?
Wewe kuja kufukuza yeye.
Ako wapi? Kamata. Kamata.
Ameacha mkate.
Acha tukamate yeye.
Jamaa hoteli ameingia wapi? Ametoroka hivi. Umpe message hii uchafu amemwaga hapa atoe kabla ya kesho. Wasafishe hapa kabla ya kesho.